Baada ya siku ya jana mwanamuziki Diamond Platnumz kumtambulisha mpenzi wake Tanasha Donna kwa familia yake, yani mamake mzazi Mama Dangote pamoja na dada yake Esma Platnumz, na kuposti video clips kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka wazi kuwa tayari ashamtambulisha mchumba wake Tanasha Donna kwa wazazi wake. Huenda ikawa Tanasha Donna amekubalika sana ukweni baada ya dada wa Diamond Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kujiposti picha yake na kisha chini kwenye caption kuandika wifi yake nani kwanza huyu. Alafu chini moja kati ya memba wa familia ya Diamond Platnumz anafahamika kama Juma Lokole alicomment katika picha hiyo na kuandika Tanasha, wakati mama mzazi wa Diamond ambaye katika mitandao ya kijamii anafahamika kama Mama Dangote alicomment katika picha hiyo na kuandika Chimaa na kuweka emoji ya kopa. Siku zote familia ya Diamond imekuwa na nongwa sana, haswa kwa upande wa Esma Platnumz. Anakuwaga mgumu, lakini safari hii amemkubali sana Tanasha Donna, mrembo kutokea nchini Kenya ambaye ni mtangazaji wa radio pamoja na video vixen ambaye alikulia nchini Kenya na baadaye kuelekea nchini Belgium na kisha kurudi nchini Kenya ambayo ndiyo makazi yake kwa sasa. Inasemekana kuwa mwaka 2019 huenda tukashuhudia ndoa kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna ambayo mpaka sasa hivi haijajulikana ni siku gani itafungwa harusi hiyo. Ila hapo awali Diamond alitangaza kuwa atafunga ndoa na Tanasha ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu, mwaka 2019, kabla ya kubadilisha tarehe, na mpaka sasa hivi hajaweka wazi ni tarehe ngapi atafunga ndoa na Tanasha. Kabla ya Diamond kukutana na Tanasha, ameshakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na warembo kama Wema Sepetu ambaye alikuwa ni Miss Tanzania mwaka 2006, pia mrembo Jokate Mwegelo ambaye pia alikuwa Miss namba 2 mwaka 2006 ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Kisarawe. Na sio Tanasha tu katika fani ya utangazaji, pia alishawahi kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtangazaji Penny ambaye enzi hizo alikuwa ni mtangazaji wa DTV. Mapenzi yao yalidumu kwa muda wa mwaka mmoja, ambapo inasemekana kuwa Penny alibeba ujauzito wa Diamond, lakini baadaye akaja akachomoa ujauzito wa Diamond. Na Penny kama angekubali kubeba ujauzito wa Diamond, basi angekuwa ni baby mama wa kwanza wa Diamond, na sasa hivi angekuwa analea mtoto wa Diamond, na Diamond angekuwa na watoto wanne mpaka sasa hivi, ukijumlisha na mtoto ambaye Penny angebahatika kuzaa pamoja na Diamond, watoto wawili wa Zari, Tiffah pamoja na Nillan, pamoja na mtoto Hamisa Mobetto ambaye anafahamika kama Dylan. Mpaka muda huu mashabiki bado wana wasiwasi kutokea kwa ndoa ya Diamond pamoja na Tanasha, kwa sababu Diamond ameshazoeleka kuwatambulisha wanawake wengi sana kwa upande wa familia yake, na mwisho wa siku hakuna ambacho kinatokea. Hapo nyuma mwaka 2011 alishawahi kumvisha pete mrembo Wema Sepetu, na baada ya hapo haikutokea ndoa. Na pia alishawahi kutangaza kumwoa Zari the Boss Lady kutokea nchini Uganda, ambaye alibahatika kuzaa naye watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, lakini mpaka wanaachana mwaka 2018 hakukuwa na dalili zozote za ndoa. Na mwaka 2019 yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Tanasha. Bado tunasubiri kati ya Tanasha na Diamond nini kitatokea. Kitatokea kama ilivyotokea hapo nyuma, mapenzi ya Diamond pamoja na Wema, mapenzi ya Diamond na Jokate, mapenzi ya Diamond na Penny, kama ilivyokuwa walikuwa kwenye mahusiano na baadaye wakaja wakaachana, ama Tanasha ataibuka kuwa kinara, atafanikiwa kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Usiache kudrop comment zako hapo chini katika sehemu ya uwanja wa comment, na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe our YouTube channel. Mimi ni Sivaraka Badman Lilef Shata Senga Singa. Unaweza kunicheki Facebook pamoja na Twitter.